Muhammad Eid Abu Eid. Sheikh Muhammad, hapa kuna watu bado hawajafikiria hili jambo na kuna watu muda mrefu tumeshaingia kwenye hili jambo, unajua namna ya kupita tuweze kufaidika ndani ya dakika hizo. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwa ruhusa yako nichukue fursa hii ya kutoa nasaha 10 kwa bwana harusi, nasaha ambazo na sisi pia ambao tayari tumekushaingia katika ndoa tuendelee kuzitumia pale ambapo tunazo, au pale ambapo hatuna basi tujirekebishe, kwa sababu dini yetu ni fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kabla ya kuanza nasaha hizo, tukumbushane maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolizungumzia kaburi. Asema kaburi ima linakuwa ni bustani katika bustani za peponi, au linakuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Alqabru imma rawdha min riyadh aljanna wa imma hufra min hufari niran. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo. Lakini tukipita juu ya makaburi tunakuta utulivu mkubwa tu. Imani ya Kiislamu inaamini kwamba katika makaburi haya liko ambalo ni bustani katika bustani za pepo na liko ambalo ni shimo katika mashimo ya moto. Hadithi hii ndivyo ilivyo katika ndoa. Watu wakiwa nje wanatembea, yuko ambaye nyumbani kwake hawezi kurudi ila saa 8 ya usiku na atoke alfajiri, na yuko ambaye anatamani kurudi nyumbani namna nyumba yake ilivyo nzuri. Mfano huu bwana harusi uzingatie, kwa sababu lile kaburi anayelifanya likawa zuri ni huyu mwenyewe mwenye kaburi lake kwa matendo yake mazuri, na lile kaburi anayelifanya likawa baya ni huyu mwenyewe mwenye kaburi kwa matendo yake mabaya. Kwa hiyo unayo kazi kubwa sasa ya kuifanya nyumba yako iwe ni nzuri ili uweze kurudi na upate furaha, lakini ukiikosea itakuwa ni dhiki na utaomba kupotea. Mwenyezi Mungu ana siri kubwa aliposema kwa kina mama, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, wake zetu, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Aya hii inaonyesha hakuna mazingira ya mwanamume kumkosa mwanamke wala mazingira ya mwanamke kumkosa mwanamume. Na baada ya ndoa mwanamke anakuwa na ukaribu mkubwa sana ambao huwezi kumkosa. Kwa sasa ukiambiwa kwamba mwanamke anaweza kumkataa mama yako mzazi asije nyumbani, unaweza kujifanya shujaa kwa sasa, lakini baada ya kuoa yanaonekana hayo. Allah atustiri nayo. Bwana harusi, na saa yangu ya kwanza, kwanza ukumbuke ahadi ambayo uliichukua mbele za umma ulipoambiwa nitakuoza mwanamke huyu ukae naye kwa wema, na kama kuachana iwe ni kwa wema, ukasema naam, alafu ndio yule akasema nimekuoza. Hii ni ahadi. Ahadi hii inayochukuliwa hadharani imeathiri ndoa zetu nyingi sana. Mwanamume amechukua ahadi hadharani, alafu ile ahadi haitekelezi. Kwa ile ndoa inakosa rehma, inakosa shafaka, kwa sababu aliahidi atakaa na mwanamke huyu kwa wema, na ikibidi kuachana iwe ni kwa wema.
Leo mwanamke yule hakai naye kwa wema, amesahau ahadi aliyoichukua hadharani, tena ahadi yenyewe kwa kutajwa Mungu. Kwa jambo la kwanza la kushika, usisahau ile ahadi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsani. Ile ni ahadi. Jambo la kwanza baada ya ahadi hiyo, tadhakkar anna zawjataka sakanun lak fabdhul juhdaka liisadiha. Kumbuka kila wakati kuwa mwanamke ni utulivu wako. Kumbuka kila wakati kwamba mwanamke ni utulivu wako. Kwa hiyo toa juhudi zako zote ili kumfanya awe mwema. Kumbuka kwamba mwanamke ni utulivu wako, kwa toa juhudi zako zote ili kumfanya awe mwema. Umtengeneze ili alete mrejesho mwema, kwa sababu kama hukumtengeneza haleti mrejesho mwema. Jambo la pili, la tatakabbar ala zawjatik mahma balaghta min manzila. Ustakabari kwa mkeo, ustakabari kwake kwa namna yoyote utakavyopanda katika cheo, utukufu, fedha, ustakabari kwake. Mwanamke ana mamlaka, mwanamke mbele yake hana mkubwa. Kwa hiyo ustakabari kwake, kwa sababu ukitakabari utashushwa kwa nguvu, ukitulia utashushwa kwa utaratibu na utaishi kwa raha. Kwa hiyo ustakabari kwake. Mwanamke ni kiumbe mtukufu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfanya kuwa ni kipimo cha utukufu wa mwanamume. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mwisho, ma akrama an-nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Kwa tayari mwanamke ni kipimo, mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake, kwa mkewe, na mie mtume wenu ni mbora wenu kwa familia yangu, kwa mke wangu. Yoyote hajawatukuza wanawake ila mtu mtukufu, na hajawadharau wanawake ila mtu duni. Kwa kama wataka kumjua mtu ni mtukufu, kipimo nyumbani. Je, familia yake inamuonaje? Kwa hiyo ustakabbar juu ya mwanamke kwa namna yoyote uliofikia katika cheo. La tufrit fil ghira rubbama hamalat al-aksiyya, usipetuke mpaka katika wivu, huenda huo wivu usio na mpango ukazaa kinyume nyume. Lengo la wivu ni mapenzi, ndio lengo, lakini ukiukosea ule wivu unazaa chuki, unazaa tuhuma, unazaa shaka, kwa mwanamke anakosa amani. Wivu uwepo, na ndio Uislamu. Wama ahadu la yagharu illa mankusa alqalb, hakuna mtu yeyote ambaye hana wivu ila moyo wake umegeuzwa. Muislamu atakiwa awe na wivu. Haya maisha ya sasa tunayoiga uzungu, huu ni ushamba, ila ushamba tumeugeuza kuufanya ustaarabu. Kuna aina fulani hivi ya ushamba, ukimchukua mke wako ukienda kwa mwenyeji, ukifika mke wako wewe unamwachia mwenzako anamkumbatia, na wewe unakumbatia wa kwake. Hizo katika aina za ushamba, lakini tunaona kama ni utukufu kwa sasa. Hata viongozi waliosomea ushamba wanafanya hivyo. Kwa hiyo mtakiwa kila wakati, wama ahadu la yagharu illa manqusa alqalbi, yani maneno ya Mtume yakishapita amepita. Jambo la nne, la talja ila istimali dharbi wal asalib alqasiya fi tadibiha, usitumie njia ya kupiga na njia mbaya katika kumwadabisha. Unaweza kumwadabisha, lakini usitumie njia mbaya, na njia ya kupiga usiitumie. Kupiga kumeamrishwa na Qur'an, lakini lazima ukae na mwalimu akuelekeze kupiga kwa namna gani, kukoje, na wewe unaipiga ni nani. Unaweza kumpiga mtu kumbe atakuwa upigwe wewe. Sasa katika mazingira kama hayo, hata wewe ukipiga haisaidii. Unaweza kuwa unampiga mtu lakini haumii, kwa sababu pigo lenyewe lina mafunzo yanayokufanya katika kupiga. Kwa hiyo jambo la kuangalia, Uislamu usionewe kwamba Uislamu umeamuru wanawake wapigwe, lakini wapigwe vipi? Kwa hiyo jambo la kupiga lipo, lakini unampigaje? Unampiga hajeruhiki, anaadabikaje? Lazima ukae darasani uelekezwe namna ya kupiga. Hata hiyo aya imezungumzia pia kuhama kitanda. Unahamaje? Kwani huyo mke umeishi naye vipi mpaka ukihama aumie?
Wewe mwenyewe unatakiwa uhame, alafu hama kweli? Haisaidii. Lazima wewe ubakie kwamba hutakiwi kuhama, alafu uhame, ndio inaumiza. Kwa jambo hili la kupiga liangaliwe pia. Jambo la tano, hawil alla taj'ala amalaka wa mashakilaka kharija baitika tuathiru alaqataka ma'a zawjatika wala tanqul mashakilaka fil bait. Jitahidi sana usihamishe matatizo yako ya kazini kuyaleta nyumbani. Nyumbani kuna mambo yake, wahitaji utulivu. Kwa hiyo kama mtu yuko kazini kuna mashakili mengi, ajaribu kupoza yapoe ndio alete nyumbani. Ukiyaleta kwa mpigo, mwanamke atamuathiri. Yakimuathiri, hata kama kuna mazingira ya kuongea na wewe kwa wema, atabadilisha. Kwa sababu raha ya mapenzi ni mwenzako aliohuzunika na wewe uhuzunike, ndio raha. Sasa ukianza kumweleza mtu leo TRA walikuja mke wangu, alafu TRA leo wamesema watachukua kitu kadhaa, na ile gari moja ishapasua mpira, na ule dereva ndo kakimbia, maana mpaka akiisha na uwanja wote na rangi hazipo. Kwa sababu lazima kiubinadamu huwezi wewe ukawa unajenga furaha wakati mwenzako ana huzuni. Kwa lazima ubakishe haya yabakie kazini, haya yaende nyumbani. Jambo la sita, hawil mualajatak mashakilika zawjiyya ma'a zawjatik baidan an arai ahlika wa ahliha. Fanya bidii, fanya mpango kutibu matatizo yako ya ndani, uyaweke mbali, uyaepushe na familia yako na familia yake. Sio kila jambo nyumbani unashtaki, kila jambo kwao unashtaki. Itakuwa ukitokea hivi, hey, Rabbi kuna nini leo? Subhanallah. Ah, baba kuna nini leo? Ah, amekuja kuamkia tu eh. Asante baba. Ah, haitakiwi. Mambo mwanamume anaugulia ndani kwa ndani. Ukipigwa unaumia ndani kwa ndani, ukitukanwa, ukisembuliwa, wewe endelea, ndio maisha hayo. Nishakupa mfano wa kaburi, juu ukitembea zuri, lakini chini huko ni hufra, min hufari niran. Kwa hiyo maliza kutengeneza matatizo, lakini usipeleke nyumbani kila wakati. Jambo la saba, wahawil alla tatadakhala fi umuri idarati albayt, na jitahidi usiingilie katika mambo ya idara ya nyumba ndani. Wanawake wanapenda kuremba kwa vitu vipya, na kama havipo wanakarabati vile vile vya ndani. Kwa leo kama kitanda kimeelekea dirisha, sifu, mashallah kitanda kizuri dirisha. Kesho kimetupa mgongo, sasa mashallah leo kizuri zaidi kuliko jana. Kesho kutwa kimeamua kiangalia huko, sema nafurahi kweli naangalia huko. Sio kazi yako useme we kitanda hiki weka huko, vijiko panga juu ya kabati, sufuria sifiniko ziwekwe hivi. Mambo yale ya ndani mwanamume hatakiwi kuingilia, kwa sababu Qur'ani ina maajabu mamoja. Qur'ani imemkabidhi mwanamke nyumba. Waqarna fi buyutikunna, nyumba zao. La tukhrijuhunna min buyutihinna, nyumba zetu wamekabidhiwa wao. Kwa hiyo mtu mwenye nyumba yake humpangii pangii. Kaamua leo pazia kaifunga sawa, kainyoosha sawa, kaiweka juu sawa, wewe sifu, shughuli imesha. Lakini ukiwa unabana mpaka penalty itakuwa tabu. Maana sasa kaja mtu ikawa nyumba yenyewe haina amani kubana bana, hapana. Jambo la nane, ukishindwa kusuluhisha matatizo kati yako na mke wako, mtafute mtu ambaye ana hikma, mtafute mtu ambaye ni mkweli. Hii tabia yetu ya sasa, kila rafiki yako kwenye kahawa, kwenye kijiwe, kwenye mpira, kwenye maskan, unampelekea mambo ya kwako. Yeye mwenyewe ana kwake. Sasa ukimpelekea kwako anakuwa hayawezi yale ya kwako, anakushauri vibaya, ndoa inaharibika. Maana unamwambia mtu mke ana matatizo, alhamdulillah, sasa hivi neema bwana. Jana peke yake imezaliwa 400 Muhimbili, jana peke yake. Sasa hiyo anakutia hasira, unakuwa kila saa unaacha. Hapana. Utakuwa ukisema naye akusikilize, atii, aseme huyu mwanamke ni kama mamangu, kama shangazi yangu, kama mamangu. Mwenzio mtu wa maskani, jana amezaliwa 400 na hapo ni hesabu ya Muhimbili, bado Amana, bado Temeke. Dhiki yote hii ya nini ndugu yangu? Mimi mwenyewe na nyumbani ndugu zangu kuletee. Hapana, Uislamu hautaki hivyo. Uislamu unataka subira. Jambo la tisa, baadhi ya wanawake wa nafsi nyepesi kiasi ambacho neno dogo ukimwambia litakaa kwenye nafsi yake halitotoka. Kwa kila saa chunga maneno, hata utani uchunge. Unaweza kumtania mwenzio akajua kama ni kweli. Mchango wa kwanza umetoa, mchango wa pili umetoa, mchango wa tatu umetoa. Ndio maisha hayo.
Huwezi kumwambia kwamba huko kwenu amenigeuza mie kwa ATM eh. Ah, basi kama ni hivyo itakuwa haitemi sasa. Sasa nyumba inaweza ikaharibika kwa maneno hayo. Pengine unatania, wala una maana uko unatania tu, lakini uliomwambia hukumchunga kabisa. Jambo la mwisho, kumbuka maneno ya Mtume sallama na kuhusieni kukaa na wanawake kwa wema. Kwa hiyo mwanamke anaweza kukorofisha, usimwangalie yeye, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nifunge maneno yangu kwambia bwana harusi, katika maisha huwezi kupata yote unayoyataka, utapata aliyoyataka Mungu. Na mwanamke naye hawezi kupata yote anayoyataka, atapata yale ambayo Allah kataka. Kwa hiyo vumilia kile ulichokosa, furahia ulichokipata. Na yeye pia atavumilia alichokikosa na pia atafurahia alichokipata. Ndio maisha, ndio wote tulivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo usije ukataka eti mwanamke awe mzuri kwa 100% na kama hayuko hivyo umwache, usifanye hivyo. Na mwanamke naye pia avumilie, sio yote atakayo yapata. Lakini unayoyakosa unaomba msaada kwa wenzako, mambo ni kusaidiana, lakini ukaombe msaada kwa mtu anayefaa kuombwa, usiende kuomba msaada kwa mtu ambaye yeye mwenyewe hafai kuombwa. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa dunia leo ni teknolojia, yanasajiliwa haya, utafanyia kazi kidogo kidogo, hayataki pupa na hayataki haraka, ila tu ujue mwanamke ni shangazi wa watu, ni mama wa watu, ni bibi wa watu. Ukitaka kumsema ujue unamsema shangazi wa watu. Ukitaka kumsema unamsema mama wa watu. Ukitaka kumsema unamsema binti wa watu. Na wewe hutaki binti yako asemwe, hutaki mama yako asemwe, hutaki shangazi yako asemwe. Muheshimu mke wako kwa sababu tu ni shangazi wa watu, na wewe shangazi yako hutaki asemwe. Usimtukane mwanamke kwa sababu tu ni mama mdogo wa watu, wewe hutaki mama yako mdogo naye pia atukanwe. Yaani kila ukimuona mke wako usimtazame jina la uke tu, mtazame naye pia ni shangazi, ni bibi, ni mama mdogo, mtazame hivyo. Ukimtazama hivyo utaishi naye kwa salama na amani, na Mungu atajalia watoto wa kheri, watoto wenye baraka. Mwisho mufti, na dakika hizo zinatosha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.